Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mzee amesema kwamba magereza nchini ina mpango wa kuanza kuwalipa wafungwa ili wakitoka gerezani waweze kujikimu kiuchumi. Amesema kwamba wameshaanza kupata matunda ya kazi zao, wameanzisha vitega uchumi vingi kila gereza nchini. Amesema kwamba wanakoendea wataanza kuwalipa, lengo ni kuwasaidia pindi wanapotoka wanakuwa na kiasi cha kuanzishia maisha. Akihojiwa na moja kati ya kituo cha habari nchini, amesema kwamba kuhusu wanaotoka gerezani kisha kujihusisha na matukio ya kiuhalifu, katika nukuu yake amesema hivi: mara nyingi inatokana na jamii inayomzunguka kuwa ile ile iliyosababisha akafanya makosa ya awali. Jamii inatakiwa kubadilika na kuwapokea vizuri wanaotoka gerezani. Tumeanza uzalishaji mzuri na tunaanzisha vitega uchumi vingi, nasema kila gereza nchini Tanzania. Tunakwenda mbele, tutafikia hatua tutaanza kuwaingizia pesa wafungwa kwa kuwapa malipo, na hii pia itasaidia pale mfungwa anapomaliza gerezani anakuwa na kiasi fulani cha pesa anachoweza kwenda kufanya kitu. Kwa hiyo tukienda hivi tunavyoenda, naamini si muda mrefu tutaanza kuwalipa wafungwa, kwa sababu tushaanza kupata matunda yao ya juhudi wanazozifanya kwa kushirikiana na serikali. Ni kauli ya Meja Jenerali Suleiman Mzee, Kamishna Jenerali wa Magereza nchini Tanzania, ambapo amesema kwamba huenda kukawa na mpango wa kuanza kuwalipa wafungwa ili wakitoka gerezani waweze kujikimu kiuchumi. Ni kauli ambayo imetoa wakati akifanyiwa mahojiano na moja kati ya kituo cha habari nchini Tanzania. Pengine kwako wewe una mtazamo gani juu ya maono juu ya Kamishna Jenerali wa Magereza? Naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram.
Tumeanza uzalishaji mzuri na tumeanzisha vitega uchumi vingi. Nasema kila gereza Tanzania. Tunakwenda mbele, tutafikia hatua tutaanza kuwaingizia pesa wafungwa za kuwapa malipo. Na hii pia itasaidia kama mfungwa anapomaliza anatoka gerezani ana kiasi fulani cha pesa, capital, ya kwenda kuanza kufanya kitu. Kwa hiyo tukienda hivi tunavyoenda, naamini si muda mrefu tutaanza kuwalipa wafungwa, kwa sababu tumeshaanza kupata matunda ya juhudi walizozifanya au juhudi wanazozifanya wao kwa kushirikiana pia na askari wetu.